Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu kumepita siku nyingi hatukuwa naonekana tena kwa radio hiyo, lakini Mungu ametusaidia tuweze kuendelea tena kwa Radio Espoir, na Mungu tu ataweza kutusaidia kuangalia kama tutaendelea namna gani kufuatana na vipindi. Hapa ni Joseph Chipite wa Pèlerin Sans Frontières, na gisi tumeanja leo na kesho tutaangalia, tutakuwa hapa tena na 19h30. Mungu akipenda tutakuwa na kuwa mardi 19h30 hapa kwa Radio Espoir na mercredi 19h30 kwa Radio Espoir. Kwa hivi hiki kipindi mtaendelea kukifata gisi nimejipresente ni Joseph Chipite wa Pèlerin Sans Frontières, na Mungu aweze kuwabariki. Kwa hivi mbele ya kwanza kipindi hiki tutasihi msomaji aweze kujipresente na kuwasalimu na kuweza kufungula kipindi kwa maombi.
Asante kwa mwanya. Kwa majina ni Kapakasi Kiavakula Jonas. Nikawaambia nyote mpokee salamu zangu na usiku mwema ama usikivu mwema wa kipindi maneno haya yakuwe yako. Nikaweka kipindi katika maombi. Baba, naomba kipindi na kileta mbele yako, ijitukuze ndani mwake, yeyote atakayekisikiliza apokee maneno haya yawe yake kupitia jina tukufu la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi tunashukuru Mungu sana kwa kuwa ametupatia neema tuendelee na kipindi hiki, na katika hiki kipindi tutaendelea na somo zetu jinsi tulikuwa nawatangazia, na Mungu ataendelea kutubariki na kutuonesha kama tutaweza kuwa nafanya nini. Jana tulikuwa kwa Radio Graben na 20h30 mpaka 21h30, na jinsi nimewatangazia, kesho tutakuwa hapa tena kwa Radio Espoir a partir ya 19h30 mpaka 21h, na jeudi tutakuwa kwa Radio Setrobo, Mungu akipenda, kuanja 20h mpaka kuendelea, na vendredi tena ku Graben 19h30, na samedi ku Liberté 19h40, na dimanche ku Liberté 19h40. Ile ndiyo programu yenyewe tuko nayo. Tulikuwa napenda tuanze na vipindi vingine mwa après midi, Mungu akipenda vitakuwa na kuwa mwa après midi ku radio Wakulima, tukiona kama itawezekana namna gani. Isipowezekana mtaendelea kujua vipindi vyenyewe vitakuwa naanja 15h mpaka 17h. Tutatenga programu yenyewe, nawaza semaine prochaine mtaweza kujua programu yetu. Basi nashukuru, na ukijikuta kipindi kitaweza kukusaidia, tunakuomba uweze ukahama ufate ingine radio. Watu wa Radio Espoir hawata tukashirikia sie, sababu walijua kisi sauti yetu itakuwa tu kwa radio yao leo, na kama wanajua italeta fujo wangelituambia tusiweze kupita. Basi mes chers amis, ilitoka kwa radio hii wakati ilikatala kuwa na emetre tena, kulikuwa tatizo, lakini Mungu amebariki tena tuweze kuendelea, na tulikuwa napenda ya rose kabisa mzuri vile yote na kando kando watu waweze kutufata bila utata wowote. Na kitu tutaweza kuzungumzia siku ya leo, sitaweza kukosa kuendelea na vipindi bila kurudia nyuma kidogo kwa pwe moja moja zenyewe tulikuwa tumeongelea kwa radio hii, na ndawapatia karibu dakika 30 wala 20 za kuweza kuangalia kama réellement mko nanifata, mko nanikapte kule, niangalie rapport d'écoute ya emission hizi kama inafikia wapi. Kwa hivi ndugu Kapakasi, utatuanjia tena kipindi yetu katika ile wa Timotheo ya pili sura 2 andiko la 15.
De Timothée 2:15. Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Biblia inatuonya na inatuomba tudumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana. Kitu ya pili, mfanyakazi asiyeona haya. Kitu ya tatu, tufasiri vema neno la kweli. Mes chers amis, vyenyewe niko natafuta niwaambie mwiki kipindi, il est vrai maneno ya Mungu watu wanaisikiliaka haya, sababu huyu alipenda awe mtumishi mwenye hatasikilia maneno ya Mungu nini haya.
Haya.
Yaani kuko vitu vyenyewe vinapaswa acha unasikilia maneno ya Mungu nini? Haya. Unajikuta maneno yenyewe haitakufaa nini? Haitakufurahisha. Unaisikilia haya. Lakini Mungu anapenda tutumikie Mungu bila kuona nini? Haya. Tena Mungu anapenda tudumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na nani? Na Bwana. Na nilifungula hiki kipindi kutafuta kuwaonesha kwenye tutatesekeaka maisha yetu na mtakosaka kutoelewa. Kwenye watu ya Mungu wanapatiaka maprobleme na watu wanashindwa kuwafanya nini? Kuwaelewa. Mtu wa Mungu wakati amekubaliwa na Mungu anaona ni kitu cha maana. Na yeye mwenyewe kama haone gisi ni kitu cha maana hataweza kujifanya nini? Kujionyesha kwa watu. Lakini Biblia inatuambia nini? Huyu mtu wa Mungu adumu kujionyesha ya kwamba amekubaliwa na Bwana. Na mkitu ile ajue wakati anajionyesha kwamba amekubaliwa na Bwana, kukubaliwa na Bwana nacho ni kitu cha mkubwa chechi inastahili mtu akuwe anachifanya nini? Kujionyesha. Na pasipo kuona kukubaliwa na Bwana gisi ni kitu cha maana na nchizuri, mimi nakuambia moshera, mi rafiki yangu, baba yangu, ndugu yangu, hautaweza kuonesha watu gisi umekubaliwa na Bwana, lakini utaonesha gisi Mungu amekukubali na ni kitu cha maana. Kumbe wewe mwenyewe unaanza ona kwamba ni cha maana sana kukubaliwa na nani? Na Bwana. Ndio sasa hapa problem yenyewe niko nashindilia sana, na nyeme natafuta niwafungule kwa akili, na wewe mwenyewe uko unatusikia ufikiri juu yake ni kitu kimoja. Niko natafuta nikueleweshe ya kwamba mtumishi wa Mungu ama sisi ama watu ya Mungu vilikuwa modeni ya kujionyesha kwa watu ya kwamba washakubaliwa na nani?
Na Bwana
Bwana. Na ile inaweza kusumbua. Unaambia watu tipo, sasa mimi hata kama ushaokoka aviniambie nini kitu?
kitu
Mimi aviniambie kitu. Sasa we kuokoka ni nini? We kama haone ni kitu, mimi mwenye alikuumbaka, mwenye mimi naamini alikuumbaka, ananituma niende kujulisha ya kwamba nishakubaliwa na nani?
na Bwana
Yaani nikifika kwenye huko mimi nakia kutangazia kwamba nishakubaliwa na Bwana. Mungu anafurahi, wewe hata kama haufai nini?
haufurahi
Hachikwambie kitu, lakini mimi kumbe nijionyeshe ya kwamba nishakubaliwa na nani?
na Bwana.
Na Bwana. Niliwaonesha ingine verse mwe Timothée 4:15.
1 Timothée 4:15. Ufikiri maneno haya
Ikikubaliwa na Bwana ni kitu cha kufanya nini?
cha kufikiri, ujitoe kabisa kwa maneno haya
Cha kufikiri. Ni cha kujitoa, unajitoa kabisa kwa ile maneno
maneno, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote
kusudi maendeleo yangu ionekane kwa watu ngapi?
wote.
Kwa nini Paulo anasema ati ajitoe? Kwa nini Paulo anasema afikiri ile maneno? Kusudi ni nini?
Maendeleo yako ionekane kwa watu wote,
Ifae nini? Kapakasi hautaweza kuonesha watu yote ya kwamba ushakubaliwa na Bwana kama haufai nini?
kama sikufikiri
Kama haufikiri, kama haujitoe kwa hii maneno.
na kujitoa ndiyo
Or Paulo hakusema tujitoe bure bure. Anapenda ujitoe ili maendeleo yako yaonekane kwa watu wote. Yaani kila msika wa mkartie yenu inaomba anajua kikapakasha shaendelea wapi mbele. Maneno ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Inaomba kila garso yote wa mkartie yenu anakostate ati kapakasha shanjua nani?
Mungu
Mungu. Kila mubaba wa mkartie anajua chichipite atiashaokoka. Yaani makartie zote za Butembo na makartie zote za kwenye meneza fika inaomba zinajua kichipite ashafadidi ashaokoka.
ashaokoka.
Na pourquoi Mungu ananiomba kile kitu? Verse 15 na verse 16.
Verse 16 inasema, ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya, maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Watu wa mingi wanapenda watu waokoke. Lakini unapenda mtu aokoke na wewe mwenyewe usifake nini?
Haujani
Haujionyeshake kuyeye. Kuko watu leo utaona kuti akose huyu hezi okoka, hezi waza hata maneno ya Mungu. Wenjo unaweza waza uti akose hata waza na hezi okoka. Maybe Biblia inakuambia tuna ule naye mwaona unake hezi okoka akiendelea kukusikiliza.
Wakati uko unajionyesha ya kwamba ushakubaliwa na nani, atafikia kiwango faridi aokoke.
Na Bwana aokoke.
Yaani watu wa mingi watapoteaka na haiko problemu ya nani yabo, na ni problemu ya wenyewe habakubafaka nini, habakubafundishaka. C'est pourquoi siku ya leo niko naendelea na hii somo. Garçon, jeune fille, utabakiaka inerte sans changement, utakuwa pacifique, intact, statique. Wakati tutakukutaka hakuna mwali enda kuchokoza kukuelewesha ya kwamba yeye ashakubaliwa na nani.
Na Bwana
Inomba tuonekane, tujionyeshe kwa watu. Tena siku ya mara kwanza unaweza katala kustuka, siku ya mara pili unaweza katala kuhangaikia. Me mara ya kwanza, ya pili, ya tatu utafikiriaka, utawazaka kwa maneno ya nani?
Ya Mungu
Ya Mungu, na utafikiri kiwango utafanya nini, utaokoka.
utaokoka.
Kitu chingine chenye tutaendelea kujionyesha hapo, tutaendelea kujionyesha kitu kuna fasiri vyema neno la nini?
La kweli.
La kweli. Kitu kingine tutajionyesha kia tusikiliake maneno ya Mungu nini?
Haya,
Haya. Yaani wakati tutaendelea kujionyesha, hatutasikilia maneno ya Mungu haya. Hata kama watu watasema vingapi, hatutasikia haya. Kitu chingine tutaendelea kufasiri vizuri neno la Mungu. Na mimi nawaambia hii maemission kwenye zinaendelea zitaprovoke ma question na ma reflexion mu makichwa ya watu wa mingi. Watu mingi watastuka, watajiuliza Mchipiti anatafuta sema nini, na wengine watatomboka, wanakatala. Lakini tunapenda mufikiri na muwaze, ufikiri na uwaze kubyenye viko hapa. Nilikuwa nikishaonyesha kwamba tutaendelea kujionyesha. Niliwaambia kitu kingine ya kwamba usiwaze wakati tutajionyesha maneno ya Mungu itakuacha saa bila kukuguza. Hapana, tutajionyesha na utafikiri. Niliwapatia example ya Yohane Mbatizaji, Luc chapitre 1 verset 80.
Luc 1 verset 80 inasema, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu katika roho, na alikuwa katika pahali pasipo watu hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Yohani alikuwa kwenye hakuna watu mpaka siku alitokea kwa watu wa nini?
Wa Israeli.
Yaani Yohani Mbatizaji alikuwa katika jangwa kwenye hakuna watu, akaikala kule mpaka alijitokeza. Na wakati alitokea kulikuwa nini? Soma Mathayo chapitre 3. Unaweza rudia hata Luc chapitre 3 verset 1er.
Luc
3 verset 1er mpaka 3.
inasema hivi: katika mwaka wa 15 wa kutawala kwake Tiberio Kaisari, Ponsio Pilato alikuwa liwali wa Yudea, na Herode mtawala wa Galilaya, na ndugu yake Filipo mtawala wa Iturea na wa nchi ya Tarakoniti, Lisania mtawala wa Abilene.
Hapa wanataya watu wewe walikuwa wanatawala kwa zile wakati. Jinsi wanasema Mchipiti alikuwa anaishi kwa wakati ya Kabila, wakati gouverneur alikuwa Julien, na wakati ile maire de la ville alikuwa Sekori. Ana wanaonesha kila kitu na maire na chef de quartier alikuwa fulani na fulani. Donge wanaeleza kama biko namuna gani. Verset 2.
Ana na Kayafa walipokuwa makuhani wakubwa, neno la Mungu lilikuja kwa Yohane mwana wa Zakaria jangwani.
Yohane mwana wa Zakaria jangwani kwenye hakuna watu. Verset 3.
Akafika katika nchi yote iliyo kando ya Yordani, akihubiri ubatizo wa toba kwa kusamehe kwa dhambi.
Akafanya nini? Akatoka katika jangwa akaenda katika miji akihubiri habari njema ya ufalme, watu baweze bakatubu plito. Akahubiri nini? Rudia verset 3.
Verse 3. Akafika katika nchi yote iliyo kando ya Yordani, akihubiri ubatizo wa toba kwa kusamehe kwa dhambi.
Akihubiri ubatizo wa nini?
Wa toba kwa dhambi.
Kwa kusamehe kwa nini? Hakubakiaka fasi moja.
Iliomba afanye nini?
Aende kando ya Yordani, nchi yote.
Akaru nchi yote ya kando ya Yordani. Hakubakiaka nyumbani. Aliona ni mzuri atoke aende fundisha watu na kawaelezea yaliyo kweli. Hakubakiaka pale sababu watu wanakuwa hivi, mimi nakuwa mjangwa wanikute huku. Hapana, ye mwenyewe alitoka akasimama akakamata hatua aende tafuta watu katika miji yenyewe kwamo. Kwa nini Yohani alijitokeza? Alipenda watu wamjue. Kama hatudumu kujionyesha, hatujitokeze, hatuendee watu, tujue ke hakuna chenye batajuaka. Inaomba tunawatokea, tunaenda jionyesha kwao, njo batafikiri wanajua vyenyewe bachipite wanasema njo vya wapi, wanataka nini? Na Mungu atapartir de la watu wataokoka na watajua Mungu. Na ninabakumbusha kitu kingine kimoja. Yohani wakati alijitokeza kwenda kwao, kitu gani kilitokea? Kamati ile Luka tu kwenye tuko pale mwile sura 3, ungeanja Marke ingelitusaidia sana. Marke chapitre 1 verset 5.
Marko 1:5, Marko
Unaweza anja kuite.
4. Yohane alikuja akibatiza katika jangwa,
Akakuja akaanja batiza katika jangwa.
akahubiri ubatizo wa toba kwa kusamehewa dhambi.
Akaenda hubiri kusamehewa dhambi. Yaani Yohani hakuikalaka kimya. Akahubiri akielewesha watu. Wakati alimaliza kuwaelewesha watu wakatoka wakakuya batizwa. Ubatizo na haikuwake.
Ndiyo
Lakini Yohani akaanzisha tena nini?
ubatizo.
Ubatizo. Na wakati alianzisha hii ya modeli yenyewe Yohani alileta, sababu ya mbele ilikuwa nyingine modeli ubatizo ya mbele. Ubatizo yenyewe Yohani alikuwa nayo ilikuwa na aina nyingine. Wakati ilitokea ile ubatizo, watu wakaitika kubatizwa sababu Yohani alienda waambia akawaelewesha. Kamata verse 5.
Wayuda wote na watu wote wa Yerusalema walikwenda kwake,
Watu wakamfuata sasa, wakamwendea. Endelea.
wakabatizwa naye katika mto wa Yordani.
Wakafanya nini?
Wakabatizwa naye.
Habakubatizaka mtu ambaye balimukaza, balimubatizaka kisha elewa, wakakuya wakamfuata. Wakendelewa kile yenyewe Yohani iko nasema ni nini?
Ni kweli,
Ni kweli. Yohani kuwaelewesha ya kwamba ni kweli na waweze kumfuata, alianja fa nini? Alianja tokea akenda wafundisha, akawaelewesha na wakakomprendre ke yenyewe Yohani anasema ni nini?
ni kweli,
Ni kweli. Na wakafika akabatiza watu katika Yordani.
wakikiri zambi zao,
Wengine watu wakakiri nini?
zambi zao.
Sasa tuangalie mbele, Yohani alikuwa namna gani? Luka sura 1. Luka sura 1 mstari wa 10.
Luc 1 10e verset. Luc 1 10 inasema hivi 10. Na makutano yote ya watu waliokuwa wakiomba nje saa ya kuchoma uvumba.
Unisame Luka 3 verset 10.
Luc 3 verset 10
Luka 3 verset 10.
inasema hivi: nao watu wakamuuliza wakisema, basi tutafanya nini?
Hapa watu wanakuya wanamuuliza mtufanye nini? Watu wenyewe walikuwa nakuwa kule, wewe walikuwa wanafuatilia Yohane, wakenda muuliza tufanye nini? Mimi nakwambia garson, unaweza jikuta zambi iko na kutawala, maisha ya zambi na kusumbua, unaishi mzimbi gisi unataka. Ni kweli zambi iko na kufanya nini? Iko na kusumbua. Lakini hautajiuliza nitoke mzambi namna gani kama hakuna watu wewe wanatafuta kukuonesha kile zambi mtu anaweza weza kufanya nini?
Kuiacha
Kuiacha na kutoka mwayo na kubadilika na unageuka. Inaomba tukuambie na tukueleweshe na ufike kiwango unacho, lakini nifanye nini? Una raisonner na una refléchir, unaona hapana, cha naweza fanya ni kuacha.
ni kuacha.
Sasa nitaacha namna gani? Watu walikuwa wakisashikia vyenyewe Yohani anasema, walikamataka decision, wakaona ni mzuri, wafanye nini? Wabadilike. Mimi natapatia espoir. Ndizi tuko kwa Radio Espoir. Ujue ke garçon, ukiendelea kujionyesha kwa watu ya kwamba umekubaliwa na Mungu, watafanya nini?
Watakuuliza maswali,
Watakuuliza maswali.
Na batafanya nini? Na batapenda bajue kama unataka cha kufanya kama njo cha wapi. Kamata verset 12.
Luc 3 12 verset inasema, halafu wakakuja kwake watoza kodi wabatizwe, wakamwambia, Mwalimu, tutafanya nini?
Ambo tushasikia vyenyewe unasema na sisi tunaona inastahili tufanye nini?
Tubatizwe.
Tubatizwe. Tukiri zambi zetu. Sasa tufanye nini? Ni watu gani ndio walifika pale?
Watoza kodi
Bataxateur, ba agent de l'etat, be banatakizaka batu, banalipisha batu betase, batu ba OCC, batu ba DGNR kama DGRAD na vitu gani na vingine vingine, mataxi velo, wote wakakuya wakamuuliza tufanye nini?
degenerka.
Yaani walijikutaka biko na deni ya kuuliza, enomba tujue na sie kama tufanye nini. Msiwaze tutafikisha watu kuba faire poser question tufanye nini, na walikuwa na biko calme, habana probleme. Habatakuwaka vile bila kufanya nini, kwa kuwa kuko watu be batabalamusha moroho ya kufikiri na kuwaza na kuona kile yeye banaambiliwa, wanaomba bakamate decision fulani, njo bakajikuta ni deni yenyewe napaswa lipiwa. Tuende uliza mwali tufundisha tufanye nini. Hapa habakukuwaka watu bapumbavu, walikuwa beko na akili. Kamata verset 14.
Luc 3 verset 14. Na askari tena wakamuuliza wakisema, na sisi tutafanya nini?
Na basolda nao bakiaka vide bakasema mbona sie tufanye nini? Yaani message ya Yohani iligusa mioyo ya watu kiwango bakakamata hatua, mbona sie tufanye nini? Yaani tukiendelea kufundisha watu hatutakutanisha watu mwenyewe anaweza sema ati sikia maneno yenyewe tunafanya nini yenyewe tunasema. Alisema tudumu kujionyesha ili maendeleo yetu yaonekane kwa watu ngapi?
Watu yote.
Wote, iwe askari aone, awe mtu wa taxe velo, bataxateur, bataxe ba madouane, bakwa bataxateur ba ma ya environnement, wote ikuwe population nayo isandirisha, lakini vyenye banatuambia na sie tufanye na tusipojionyesha kwa watu, tusiwaze watu watajionyesha, watu watafaka nini, watatuuliza kama swali, tusahau.
Nini?
Nikamate mwingine mtu Marke chapitre 6. Anja mwalike kwanza pale 18 à 20. Luc 3 18 à 20.
Luc 3 18-20. Kwa maonyo mengi mengine aliwahubiria watu,
Yohani alihubiria watu mingi maonyo mengi mengine.
lakini Herode mtawala akihamakiwa naye kwa neno la Herodia mke wa Filipo ndugu yake, na kwa maovu yote aliyoyafanya Herode. Akaongeza neno hili juu ya maneno haya yote, akafunga Yohane katika kifungo.
Hapa tunaenda kuta Yohane akenda hamakia Herode. Alihamakiaka Herode na kukutana naye.
Alikutana naye uso kwa uso,
Alimwambia uso kwa uko, vya uko nafanya viko nini?
haviko bien
Badilika. Umekamata mke wa ndugu ile ni mabaya, ni makosa.
yako
Basi inakuwa nini? Problem, wanakamata Yohane wanamtia mnini?
mprizo.
Lakini Yohane akishaenda mprizo kulitokea nini? Marke chapitre 6. Marke chapitre 6 verset 20.
Marke 6 verset 20 inasema 6:20. Sababu Herode aliogopa Yohane.
Herode alikuwa anaogopa nani?
Yohane
Herode hata kama alifunga Yohane mprizo, alikuwa akifanya nini?
alikuwa akimuogopa, kwani alimjua kuwa mtu wa haki na mtakatifu.
Endelea. Alijua tu huyu ni mtu wa Mungu, ni mtu wa dini.
Wa haki na mtakatifu
Na nani? Yeye Yohane akikuwa mprizo anaweza kuwa anawaza sababu Herode alinifunga, hajui kisi niko mtu wa Mungu, hajui kisi niko mtakatifu. Mimi nawaambia prix à payer kuonesha watu kitu kwa watakatifu, haiko vitu vya kucheza navyo. Kufika kuelewesha Herode mwana waka na bibi ya petit frere ya nani?
yake.
Mboko naona bapatron gani hapa sababu besha basha kwa bapatron beko naoa ba bibi ya ba petit frere yake. Kani petit frere yake haya kufa. Iko pale anamunyang'anya na anaonyesha sababu yeko na frangi, iko tajiri.
Anaoa bibi yake. Bibi ya petit frère yako unamkamata sababu unamfanya nini?
Unampenda.
Unampenda. Hausikia haya kuona kia unasura petit frère yako kubibi. Wafalme patro hapa na wafalme hapa Mbuku Kongo habaya faa vile. Herodi alikuwa mtu mkaidi na mtu mubaya mwenye astukake na mwenye hangaikake. Labda alikuwa hata mtu mubaya kukushinda. Na zaidi sana kukufanya nini? Kukushinda. Lakini Herode kufatana na venye alionaga kwa Yohane, alijua ke Yohane ni nani?
Ni mtu wa Mungu na ni mtakatifu.
Ni mtu wa Mungu na ni munini?
Na ni mtakatifu.
Na ni mtakatifu. Akaelewa kile yenye Mungu alikuwa anasema mkinywa ya Herode ni nini?
Ni kweli.
Ni kweli. Soma tena verse yenyewe watu isikie mzuri.
Mark 6:20. Sababu Herode aliogopa Yohane, kwani alimjua kuwa mtu wa haki na mtakatifu.
Aliogopa nani?
Yohane mtu wa haki na mtakatifu.
Alimjua mnini? Pourquoi alikuwa anamjua mtu wa haki na mtakatifu? Paulo alimuhamakia akamtia mnini?
Kifungo,
Mkifungo. Alors unaenda kutanisha sababu wamenifunga, wamenichukia, biko nanipiga, wananizarau, inatafuta kuonesha kile yenyewe huko nasema habajui uko mwenye nini?
Mwenye haki.
Mwenye haki, ke uko na mtakatifu na habakufa nini? Habakuogopa. Mimi najua ke watu wanatuogopaka. Anaweza kuonesha sura mbaya, anakashirika, lakini Mungu anasema wale watu watakuwa na problemi na si bakikia kukufa na hatukuwaoneshaga gisi tuko watu ya Mungu, waamini ke tuko watu ya Mungu na tuko manabii, tuko watu ya haki na tuko watakatifu. Tena endelea kusikiliza. Mwenye alifunga mtu sababu kuchukia maneno yake alifaa kitu gani?
Akamlinda. Alipomsikia alifadhaika sana, lakini alimsikiliza kwa furaha.
Tena kulifikaka ule mwenye alikashirikaka wakati anamfundisha, anamtia mnini?
Mprizo
Kisha ananja msikiliza kwa nini?
kwa furaha,
Mimi nawaambia kuko wakati na mwenye ananichukiaka. Unasikia maneno yangu sasa nasema kuradi unatokota. Utafika kunivuna anja ifurahia tena na iko na kusumbua, inakufadhaisha tena unaogopa. Njoo inaomba sie watu ya Mungu tujijue. Hauteleweshaka watu ke uko mtu wa Mungu kama haubambie maneno ya Mungu, kama hauwatokee, kama haubambie kweli. Kiwango wakufunge wakutie mprizo. Na Yohani hata walikataka kichwa yake, watekata kichwako, lakini na wanakuogopa na wanajua kisi uko mtakatifu, uko mwenye nini?
Mwenye haki
Mwenye haki. Yohani Mbatizaji alibouleverse population, alisumbua askari, alisumbua batoza kodi, bataxateur be banalipisha betasi, alifikishaka nasumbua na banini na bafalme.
na barua.
Aliwasumbua kalifaka nini? Alijitokezaka na alihubiriaka, alielezaka watu chenye chiko. Na tusipokamata madesizio tueleweshe watu, hakuna chenye tutafanyaka. Na kitu cha kabambi tungianja elewa tuko na ubiri watu nini, ili tuitike watuchukie, watutese, watupige, watuzarau. Uende muprizo menu uko nasema kweli, tena mtu anafiniri anaonekana kama hakuangalia, me anakuogopa. Mimi nawaambia kila mara sasa nasomaka Biblia, mimi naenda kutanisha watu wanaogopaka kuchukiwa. Msiwaze kupata utukufu na kutajwa vizuri italogotewaka mwaveni. Hapana, iko vitu vyenye viko ngufu sana. Tukamatie Samueli ya kwanza sura 18 28 à 30
Samueli wa kwanza 28.
à 30. Samueli ya kwanza sura 18 18 verset 28 à 30.
Ndiyo, asante. Saulo akaona akajua ya kama Bwana alikuwa pamoja na Daudi.
Ye Saulo alivumbulaka, kuko mtu jina ke Saulo alikuwa mfalme, akavumbula ya kwamba Bwana iko pamoja na nani? Na Daudi.
Mikali binti ya Saulo akampenda
Binti ya Saulo, musika wa Saulo akapenda nani?
Daudi.
Daudi.
Saulo akazidi kuogopa Daudi,
Saulo akaendelea kuogopa Daudi.
na Saulo alikuwa adui ya Daudi siku zote,
Tena Saulo niko naogopa Daudi, alikuwa adui ya nani?
ya Daudi siku zote.
Daudi. Yeye hana probleme na Saulo, lakini Daudi alikuwa anaambia Saulo nini? Kweli. Daudi hakukuwa na shida na Saulo, lakini Daudi alikuwa anatenda mema. Daudi alikuwa anaambia Saulo vyenyewe vinastahili. Daudi akachukiwa.
Saulo akamfanya adui yake, akatafuta kumuua. Lakini Biblia inasema Saulo alijuaka gisi Daudi Mungu yuko pamoja na nani?
Naye
Rudia kwanza verse 28.
Saulo akaona akajua ya kama Bwana alikuwa pamoja na Daudi.
Akajua ya kwamba Bwana yuko pamoja na nani?
Na Daudi.
29.
Saulo akazidi kuogopa Daudi
Akaendelea kuogopa Daudi. Mimi nawaambia Saulo hakuvumbulaka gisi Mungu yuko pamoja na Daudi mwanga. Ilifale Daudi apite mo vitu vyenyewe vinaweza weza kumutesa na kwenye anaweza kufia na kwe kuko chuki. Yesu Baptiste fikisha Herodi avumbule gisi ni mtu wa Mungu na shamutia na mprizo ili ajue gisi ni mwenye haki na mtakatifu. Kulikuwa kachuki, lakini kiwango kenye alifikiaka akaanza jua ke Jean Baptiste ni mtu wa Mungu wa haki na maneno yake ilifo niisikilize kwa furaha, hata kama ilikuwa namfadhaisha namletea huzuni, lakini iliachaka najua, lakini maneno ya Mungu, hii ni maneno ya Mungu na huyu ni mtu wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Na Saulo naye alichukiaka Davidi akakuwa adui yake maisha yake yote, lakini kwa mwisho alionaka hii maneno yenye Daudi iko nasema ni nini?
Ni kweli
Ni kweli, na huyu ni mtu wa Mungu na Mungu uko pamoja na nani?
naye
Njosi wazake watakutaka mtu wa Mungu unoko na cheka cheka. Na bamwizi kujulikana mbutembo ke ni mwizi, hajulikanake mwizi naye na haya ibaka mara moya na anakuwa na shatesekea munini mwizi.
mwizi
Shuka pale chini 30.
30. Halafu wakubwa wa Wafilistini walitoka, na ilikuwa kila mara wakati walipotoka, Daudi akatenda kwa akili kuliko watumishi wote wa Saulo. Kwa hivi jina lake lilikuwa na sifa kubwa
Davidi kusala na kuwa na sifa kubwa iliomba Mungu ajionyeshe na watu waseme mbona, lakini Davidi ni nani? Davidi ni nani? Davidi ni nani? Mimi nawaambia kuko vitu vya mingi vyenye ilifo tunajua. Na hivi vitu vyenye tunajua hatutavipataka kwa Mungu kama hatuko tayari kupita na mahatari na kuchukiwa wakati tuko tunajionyesha kwa watu ya kwamba tumekubaliwa na nani.
na Bwana.
Wakati tutaendelea kufundisha watu kujua Mungu kama ni nini, kritike ukiogopa, sabotage ukiogopa, madharau ukiogopa, hautajionyeshaka kwa watu. Lakini wale watu watajua gisi ushakubaliwa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Na Mungu ati wakati watajua gisi umekubaliwa na Bwana, pale ndio wataweza kuokoka na wanajua vyenyewe wiko nasema ni nini? Ni kweli. Rudia mwile verse. Ile celebrity kujulikana inaachaka watu wanaona mbona, lakini ni mtu wa Mungu. 1 Timothée 4. Na matukano itakuwaka mingi. 1 Timothée 4 verset 16.
Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya,
Ni vitu vya kudumu ndani yake.
maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia
Wakati utafanya vile utajiokoa mwenyewe na wenyewe viko nafanya nini?
wiko na kusikiliza
Yaani hatutaokoaka vile viko natusikiliza kama hatudumu mu maneno ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Tusahau. Lakini purke wengine waokoke, inaomba tunadumu mwele maneno. Na Mungu anatuambia nini? Nirudie kwanza kwa hii parti. Ezekiel 2 verset 3 mpaka 5.
Ezekiel 2:3-5. Akaniambia, mwana wa watu, kulisha tumbo lako.
De Ezekiel 2,
D3, nilikuwa niko kwa 3 samani.
asante.
D3-5. Akaniambia, mwana wa watu, ninakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa waasi walioniasi, wao na baba zao walinikosea hata kufika leo.
Atemena kutuma kwa wana wa Israeli waasi wamenikosea na baba yao hata leo hawataki kunisikia, wanapenda makosa. Yaani kapakasi Mungu hatutume kwa wenyewe wanapenda kisomo, anatutuma kwa wenyewe hawataki maneno ya Mungu. Lakini Yohana Mbatizaji akishaenda fika kule, wakakatala, wakamsumbua kiwango, wakampiga, wakamtia mprizo, lakini walifika kiwango wanajua huyu ni mtu wa nani na ni mtakatifu.
Wa Mungu.
Endelea pale chini.
Nao wana hawana haya,
Kwanza watu wenyewe hawana haya,
Nao ni wenye mioyo migumu, ninakutuma kwao,
Niko na mioyo migumu, lakini mimi nakutuma kwa nani? Kwao.
nawe utawaambia Bwana Mungu anasema hivi.
Wewe chenye mimi nakuomba kuwa nawaambia vyenye Mungu anafanya nini?
Anasema
Yaani wakati tunaambia watu Mungu anakataza kuiba, Mungu anakataza kusuka nyele, Mungu anakataza kuvala mini jipe, Mungu anakataza kuvala we mwanamke pantalo, Mungu anakataza wizi, Mungu anakataza uongo, Mungu anakataza vitu mingi. Unaweza sema abele habe na maana. Wewe ukishamaliza kusema umemaliza nini? Umemaliza kapakasi. Usiende sema mbona wakati niko namwambia anakuwa kama hangaiki. Dumu sasa kuendelea kusema maneno ya Mungu. Kutanisha mtu ushaokoka. Kama hayaokoka mwambie afikiri na awaze. Utaonaka na ule mwenye uko haizi okoka anafanya nini?
anaokoka
Anaokoka sababu amesikia vyenyewe uko nafanya nini?
yenye uko nasema.
Vyenyewe uko nasema. Ati ni watu wenye biko na mioyo mgumu, mewe ubambie yenyewe mimi nakutuma useme. Mimi najua gisi biko bakali hawataki maneno ya Mungu. Verse 5.
Nao kama watasikia au kama watakataa, maana wao ni nyumba ya kuasi, watajua hata hivi ya kama nabii amekuwa katikati yao
Weye kama utona wanakataa wala wanasikie. Miache nyama natakufuta kwako na ni watu ya moyo mgumu. Wafujue kama nabii ko katikati ya nani? Yohani Mbatizaji alifikishaka Herode kujua ya kwamba iko nabii mtu wa nani?
wa Mungu wa haki mtakatifu
Wa haki na mtakatifu. Na akamfanya nini? Akamwogopa. Tena akakuwa anasikiliza maneno yake. Kwa nini?
kwa furaha.
Bajeni garso, tusipopata mtu, usipopata neema maisha yako garso, mtu atakuwa anakusumbua maneno ya Mungu ya kweli. Hautajuaka vya Mungu. Problem haitakuwa wewe, problem itakuwa nani? Mtu wa Mungu mwari jitumaka kutoa mtu wa Mungu. Mungu atamuuliza mbona watu walitokaka kule na hawajua gisi ni uko nabii. Tena Mungu anakutuma na anajua gisi ni bakari. Hata aliambia huyu ati nini verse 6.
Desisi. Nawe mwana wa watu, usiwaogope wala usiogope maneno yao.
Kwanza usiwaogope na vyenye bako nafanya nini?
Nako nasema
Watasema maneno makali makali, watakutukana, watakupiga, wanasema vile wanaweza sema. Wewe usifanye nini?
usiogope.
Kamata chapitre 3 verse 7.
Ezekiel 3 7 verset inasema, lakini nyumba ya Israeli hawatakusikiliza,
Ati mimi nakutuma na mimi nakuambia uzoke nyumba ya Israeli haitafanya nini?
haitakusikiliza, kwa kuwa hawatanisikiliza.
Endelea. Kwanza hawataki kunisikiliza.
Kwa maana nyumba nzima ya Israeli ni wagumu kwa kipaji cha uso na wenye moyo wa nguvu.
Hawataki sura hapo, iko na sura, iko na sura ya kusasua. Donge mtu sio unasema naye unaona sura kiasi ya China. Anatomboka. Donge mtu anasema naona madharau bila kuangalia na esprit ya kukuonesha ke uko pumbafu hauna maana. Mimi nakuambia tukienda fundisha maneno ya Mungu na hatushiki sisi tunaenda kubeba na kala na batsebu. Garso unaweza sikia vya Mungu na ulienda kuchisoma na hawakukufundisha kisi Mungu anataka. Unaweza enda kusoma kupelelea, unaenda tembelea hiyo hausikie vyenye Mungu anasema labuda. Utawaza vya Mungu ni vya mchezo. Mimi Mungu ananiambia watu atujue ke watakashirika watakatala maneno. Pourquoi maneno ya Mungu anajua kiteza kataliwa? Mungu anajua ke chisomo watu hawachipendi na tunachipelekea watu wao hawachipendi na tutawapelekea tuna hatujui sababu. Soma verset 8.
3:8 inasema, tazama nimekufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao,
3:8. Atujue na uso wako kwa nini?
mgumu
Mewe hauko naona. Ujue mimi nakujulisha chipite sura yako na iko ngumu. Wale habayui. Ndonge si unaenda fundisha, usiende nuko na watu tumia nenda kufundisha sababu hapo nabo biko natetemeka na ufaididi na haujui.
na haujui,
Bako na kuogopa na sasa hiyo niko mprison anaweza waza atakosa Herode hapa nini?
hamwogopaki.
Hamuogopaki. Anaweza waza tena Herode hatetemekaki. Mimi nawaambia watu wa Kambali. Sawa liponda ponda machuma yetu, tunaweza wazo tunao hawatetemekaki, nao wanatetemeka, wanasema mbona wapelere, wale wapelere. Sisi tujue biko natetemeka. Na sisi tusitetemeke mbele ya na Mungu atamsema nataogopa, msiwaogope. Mezoka itex msiogope.
Msiogope mamezo Kalitex ketomboka ati galerie tuko nafika fika mwa nini. Na wengine kwa tuambia hapo sasa mko na tata jina Kalitex ku radio batafungaka vipindi na mtapigiwa kana ubishi na ishi. Ila nao tusifae nini?
Tusiogope,
Tusiogope. Na badu yetu makartie zote tusifae nini?
tusiwaogope.
Tusiwaogope. Tunaweza waza kitu ndio tuko na waogopa. Mungu atinabo biko na tuogope wanatetemeka. Wanajiuliza baba garso biko na determination, biko na nini? Endelea.
Na kipaji chako kigumu juu ya vipaji vya nyuso zao,
Sura yako nayo itakuwa ngumu. Endelea.
kama alimasi ngumu kuliko gumegume nimefanya kipaji cha uso wako.
Uso yako iko sadiama kuliko jiwe.
Usiwaogope wala usifadhaike kwa nyuso zao, hata wao ni nyumba ya kuasi.
Usiwafae nini?
Usiwaogope na kufadhaika.
Usistuke. Yaani nomba tunakuwa na determination. Pourquoi tutakuwa na ile determination tusistuke na tuogope? Inaomba tunajua yetu kunapelekea wale watu kesi bikoko problem. Kumbe basekufake ambao bakusikia nabii alibafaka nini?
Aliwahubiriaka neno,
Aliwahubiriaka. Ni probleme gani? Niliwaambia mbele ya wale watu kuko problem. Na Mungu apendi bafikake mwele probleme na habakusikiaka. Ni sababu ya kunafika ku niveau Mungu anaambia watu ya Mungu ati mwende wahubiri. Mimi najua wale watu watawapiga, watabatesa. Lakini mimi nakwambia garso, ujiulize pourquoi mtu kukufundisha maneno ya Mungu ambo mwako ateseke na pate probleme na mikufundisha. Kwa kuokoka ni nini? Kuko vitu vyenye tunatafuta tuwaambie, watu wa mingi wanahubiriaka maneno ya Mungu gisi wanataka, lakini hawahubirie gisi Mungu anafanya nini? Anapenda. Watu hawapendake kusikia kweli, inabalumaka, inabachomaka, na watu wanapenda wahubiriwe gisi hapo wanafanya nini?
wanataka,
Wanataka. Na ile ni probleme na shida mkubwa yenyewe tuko nayo. Tuko na walimu wenyewe washapenda kuambia vyenye watu wanapenda, hawapendi kuambia watu vyenye Mungu anafanya nini?
anataka.
Anataka. Sikia mu Ezekiel chapitre 3 verset 17.
Ezekiel 3:17. Mwana wa watu, nimekuweka kuwa mulinzi juu ya nyumba ya Israeli. Kwa hivi sikia neno kwa kinywa changu, uwape maonyo yanayotoka kwangu.
Uende ambia watu vyenyewe natoka kwa nani?
Kwangu mie Mungu.
Hapana vyako. Donc unaambia mtu gisi Mungu alifanya nini?
Isi Mungu alisema
Alisema. Mu Yeremia niliwasomea ingine verse moja. Kuko Yeremia Mungu anamwambia kukuwa nasema maneno yangu usifiche hata ngapi?
mmoja
Hata moja. Kwa nini Mungu alionaga ke Yeremia asifanye nini? Asifiche. Aliona gisi Yeremia iko nanja ogopa, anaweza fanya nini?
anaweza ficha,
Anaweza ficha. Mimi Mungu ati hapana Yeremia, mimi nakutuma uende sema na usifanye nini?
usipunguze
Usipunguze wala usifiche kwa tangapi?
mmoja.
Hata moya. Mnawaza ilikuwa kama mchezo Yeremia kwanja ambiliwa uende lakini usifanye nini? Usifiche. Jeremia 26 verset 2.
Jeremie 26 deuxième verset inasema 26 deuxième verset. Bwana anasema hivi: simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana, useme na miji yote ya Yuda wanaokuja ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote ninayokuamuru kuwaambia.
Usizukini yangu Yeremia asizuize mwile maneno hata neno ngapi?
Moja, aseme yote,
Tu yeye afanye nini? Yaani Mungu alijua ke Yeremia anaweza ogopa kusema maneno, anaanza fanya nini?
anaanza zuiza.
Anaanza zuiza. Wewe useme. Kimbia ku verset 12.
Verset 12 inasema, kisha Yeremia akawaambia wakubwa wote na watu wote akisema, Bwana alinituma kutabiri juu ya nyumba hii na juu ya mji huu maneno haya yote mliyoyasikia.
Usikie hii maverse. Hizi maverse ni fimbo. Huyu ambusipunguze kwenye na kutuma uende fanya nini?
Useme vyote.
Useme vyote sipunguze. Sasa Mungu anaambia Yeremia sema sasa. Rudia mu verset ile 12.
Kisha Yeremia akawaambia wakubwa wote na watu wote akisema, Bwana Mungu alinituma kutabiri juu ya nyumba hii na juu ya mji huu maneno haya yote mliyoyasikia.
Mungu ananituma nikiwaambie maneno yote. 13.
13.
Hii Maneno yenyewe mmesikia, sikupunguza wala sikuacha kwa tamoya, je n'ai rien retranché. Endelea.
Basi sasa tengenezeni njia zenu na matendo yenu, mukasikilize sauti ya Bwana Mungu wenu, naye Bwana atajuta asifanye mabaya aliyoyanena juu yenu.
Ati mkitubu na kugeuka, Mungu atajirudia yako na hata wafanyia nini mabaya.
Mabaya.
Endelea.
Nami tazameni, niko hapa mikononi mwenu, munitendee kama munavyoona mema na haki mbele ya macho yenu.
Mie njoo niko mikono yenu, mie nishabafundisha. Munitendee gisi mnavyotaka, niko mikono ya nani?
Yenu.
Rudia mu verset 14. Pour moi, me voici entre vos mains, traitez-moi comme il vous semblera bon et juste. Endelea.
Nami tazameni, niko hapa mikononi mwenu,
Mie njoo niko mikono yenu,
munitendee kama munavyoona mema na haki mbele ya macho yenu.
munitendee kama mnavyoona nini?
Mema na haki mbele ya macho yenu.
Munitendee gisi mtakavyoona mema au haki mbele ya macho ya nani?
Yenu.
Mie nimefanya nini?
Nimesema.
Verset 15.
Lakini jueni tu,
Lakini mjue
kama mkiniua mimi,
hata kama mtaniua,
ninyi mtajiletea juu yenu damu isiyo na kosa,
mtakuwa na mmejiletea damu sio na nini?
isiyo na kosa.
Yaani Yeremia alienda na nayo yake banaweza enda fanya nini?
Wanaweza muua.
Ati kama mnataka kuniua, mimi nimemaliza kuwaambia mfanye nini?
Mufanye
Muniue, lakini mjue mumejitia kwa problem. Yaani watu ya Mungu walikuwa kanena na najua ke anaenda pigiwa, anaenda kufa. Eske vile ndio tunaenda kuhubiri maneno ya Mungu? Ubie tunaogopaka njo watu. Yeremia anakuambia ati mie nimewaambia nye mfanye vyenye mtona ni vya nini?
ni vya mzuri
Mie nimewaambia chenye mngalifaa mtubu, kama mnakashirika sawa, lakini mjue niko mikono ya nani, na mfanye vyenye mnafanya nini, vyenye mnapenda.
yenu, munapenda
Na kama mnapenda muniue, lakini mjue mmejitia kwa nini?
damu yenyewe haina kosa,
Damu yenyewe haina kosa. Endelea. Kwa maana
itakuwa juu yenu na juu ya mji huu na juu ya wenye kukaa ndani yake, kwa maana ni kweli Bwana amenituma kwenu kuwaambia ninyi yote muliyoyasikia.
Hii maneno yenyewe nilisema iliomba niseme. Kama mtaniua mnaniua. Leo pourquoi tunahubiriaka watu na tunaogopa basi tufe nini?
Wasituue,
Basi tuue. Na Yeremia alikuwa anaogopa, mimi aliendaka na najua kama ni kukufa ni kufa.
nikufe,
Yeremia alijua problem. Watu biko problem. Kukufa haiko kitu. Omwene umehubiri watu kweli. Jeremi Mgalati ilisema nini? Galati chapitre 4. Jeremi kuambia watu ati kama mnataka niue mfanye nini?
muniue.
Haiko mchezo. Galate 4 verset 16.
Galate 4 verset 16. Basi nimekwisha kuwa adui yenu kwa sababu ninawaambia ninyi yaliyo kweli
Kama mimi nawaambia iliyo kweli, nimekuwa adui ya nani?
yenu
Yenu. Mimi nawaambia mesheri zami, kuokoka inachaka kuokoka. Sasa unanji pelekea wengine watu banakuwaka badui yetu. Donc chisomo chiko méprisé na hachiko considéré na watu banakukuta kuko adui yabo kubambia kweli. Na mimi nawaambia watu leo wanalala na mnaona watu ni marafiki baba pastor na wengine hababadilike. Mene bufana sababu gani? Hawapendi kuambia watu vérité. Hawapendi kuambia mtu kweli aokoke. Wanakunyamaza. Me Paulo ati vraiment nimekuwa adui yenu kuambia nini?
Kweli.
Kweli. Galata 1:10.
Galate 1 10e verset. Maana sasa ninashawishi watu ama Mungu?
Niko natafuta kusumbua watu ubie Mungu.
Ama ninataka kupendeza watu?
Ubie mimi napenda juu kupendeza watu.
Kwa sababu kama ningependeza watu singekuwa mtumwa wa Kristo.
Kama kupendeza watu njoo niko natafuta, singekuwa mtumwa wa nani?
Wa Kristo.
Ili nikuwe mtumwa wa Kristo inaomba nifanye nini?
Nisipendeze watu.
Nisipendeze watu. Na watu wanaendaka hubiriwa na kwenda hubiri watu, uende gisi watu hapa wanapenda. Ha, ule patro hapendi vile, ule fulani hapendi vile. Ha? Nilikuwa leo kwa watu wa Droit de l'Homme, nilikuwa na chirukani ya makarti hapo. Nikatanga ni sababu nisema ku radio tabari kamataka maestri mangu na kamata Kalitex Bacha mpurke baniremettre zo nilipe $200. Mwale watu mara mwende zikamata ku Galerie Calitex dideni. Eske mko na ruhusa kwenda zikamata? Nilifanya nini? Ubie watu wa Galerie Calitex ndio bale bapazo. Ambo. Sasa mlienda zikamata mlifika hiyo ai. Ha, unaona. But kama ulipe $200 hatutitika. Sasa mimi naona leo wananiambia comment se fait-il nitangaza ku radio. Ni bongo kwe. Amkuniomba ka $200. Amuno ile kwa mbaya ulifaka mbaya. Sasa mimi najiuliza affaire de code. Hii droit de l'homme iko ya babandi. Habapendi hata watu wajue vile wanafanyaka. Mimi nikamwambia tibisha zilipe ile $200. Watu maestri mako na hatutakupa zo muziujishe zinatoka plus de $450. Sisi bapile $200 ndabapa wewe ya nini? Mbakie nazo mziuzishe. Mkule kule $200 nyuma sisi zilipa. Mbona kuna fa perte? Ah, ilifo mnaelewesha kama kichwa yenye waziko normale kufatana na kazi yenyewe mko nafanya. Hapana, haiko biele. Ah, hawa wanapenda tu watu babembelezewe. Ilifo watu tunawaelewesha kebe kumubandi. Ndio watu wanapendaka sifa za watu. Wengine watu mbona ulienda tangaza ku radio ke kuparke ma stream yako zilipotelea kule. Wa journaliste wananikutanisha, wananiita ma stream zimerudia nje. Ambo vyote umevipata nje, hapana kuna kosa moteur na bateri. Mlonge nidanganye na watu wa journaliste vyote vimepatikana. Sasa pale kutafuta tu sifa watu wa parke.
Hapana,
Hapana, kameme tunakuwa amparki kuna madecision za kufunga vipindi yako vyote. Ile haiko kosa tena yangu. Wakimefunga sababu nilisema nini?
kweli haiko
Kweli uwe le problem. Davidi na Paulo na Musa na Yohani Baptista omwe unaenda mprizo na ulisema kweli kuliko kufanya nini?
kupendeza watu,
Kupendeza watu na kudanganya. Melewa watu wanapendaka tu watu wapendeze. Na mnaweza wapi chisomo chitaendelea siku na mwatoko kaka ni nani? Aro kama Mungu anaonesha wa Danieli waitike kukufa, omwe watu na wameokoka. Isaya itike kukufa mtu na Yeremia nakuya mnifanye gisi mnafanya nini?
munataka yenu.
Niko mumikono yenu. Mkande mkiniua sawa, ndakufa lakini mjue mko kwa probleme na Mungu.
Mie nimesema vyote
Mie nimesema vyote na sitaacha ko chingapi.
chimoya.
Pourquoi leo watu hawapendi kusema vile? Na leo watu wanapenda wafundishiwe gisi wanataka. Soma Timotheo ya kwanza sura 4, Timotheo ya pili sura 4 mstari wa 3.
Mstari wa 3 Timotheo wa pili 4. Maana wakati utakuja na watu hawatavumilia mafundisho ya kweli,
Wakati unafikaka yenye watu hawezi vumilia mafundisho ya nini?
ya kweli, lakini kwa kutafuta tamaa zao wenyewe watajipatia walimu wengi, kwa kuwa wana masikio ya kuwasha.
Endelea. Kwa kutafuta tamaa zao wenyewe wanajitafutia badidi.
Walimu wengi
Unajitafutia mwalimu hata kuwa na kufundisha kufatana na masikio yako ya kufanya nini?
ya kuwasha
Haupendi wakuambie nini?
kweli,
Kweli na unajitafutia mwalimu. Endelea.
na watageuza masikio yao toka kweli,
Anakatala kweli, sitaki kuisikia.
na watageuka kwa hadithi za uongo.
Unajitafutia madisi zenyewe hazina maana. Yaani watu wanakatalaka kweli. Sana kwa nasema Pastor Kate. Mimi naona mbaba mwiko très intelligent anabebaka Biblia kila siku. Kwa mole tam pastor wa watu. Nisi bwana ulikuwa unaweza nifanye nini? Ati hapana. Ile ni kudharaulisha watu. Ni bongo alifanya dhambi ya kufanya nini? Ya ulifanya dhambi unapenda sikudharaulisha. Peple mimi nawaambia tukikuwa roho ya kuogopa watu hatutahubiriaka neno la Mungu. Tukiogopa madolari za watu hatutahubiriaka maneno ya Mungu. Soma verset 5. 1 Timothée 4:5.
Lakini wewe
Wewe chipite na kapakasi.
angalia katika maneno yote, vumilia mateso, mateso, fanya kazi ya mhubiri wa habari njema,
Ehe. Uvumilie njo nini? Endelea. Kazi ya mhubiri wa habari njema inavumilia nini?
mateso, timiza utumishi wako,
Ile njo kutimiza utumishi wa nani?
wako.
Kapakasi tukikuwa na hubiri hatutaki kuchokewa na kuonewa na kutokusalimiwa na kupigiwa na kuambia watu mie njoo mie nimemaliza kazi yangu mnifanye nini?
Mufanye wenyewe munapenda.
Mfanye ya mnataka kama mtaneua mneua. Wengine waliniambia kuchipita nuko unafundisha vile unaweza tutawaka msika. Utafika tu msanda. Waseka hawezi tika lile lishiri yako. Msika gani njoo matitika vile naye atakuwa naye anashesikia ke kuko probleme. Yenye naombi tumikiwe kwa watu wapende wasipopenda, watumike wafikiri.
Tukufie watu huruma. Mungu anasema kitu kingine mwa Roma sura 16 mstari wa 17 na 18.
Waroma
16 mstari wa 17 na 18.
Romains 16:17. Nina wasihi ninyi ndugu,
Nina basi nini ndugu?
angalieni wale wanaofanya matengo na mambo ya makwazo
Muangalie wewe uko nafanya matengo na makwazo. Mtu anakutenga wala anakukwaza.
mbalimbali na mafundisho mliofundishwa,
Anafanya matengo, anakutenga kwa yenyewe mlifundishwa vya mitume, anakwaza vyenyewe mitume walisema anafanya kwa desordre. Mumwangalie ule mtu.
mugeuke kutoka kwao.
Mujitenge naye. Eske utitika kujitenga na balimu bavile? Mbona kutanisha tinjasha nangaitenga bisomo bishibere bure tuti. Mimi ndio nilikuandikia ki verse. Unakatala jodi
Biblia.
Uikatale mimi tunakufundisha ke uko nenda pembeni ya venye maandiko nasema. Endelee.
Kwa sababu watu walio hivyo hawatamkii Bwana wetu Kristo.
Urudie mwele verse pale, hausome pale mzuri.
Kwa sababu watu walio hivyo hawatumikii Bwana wetu Kristo
Watu walio hivi hawatumikii Bwana wetu Kristo. Ukikuta watu weko na kutenga kwa mafundisho ya mitume, habana kutenga kwa wenyewe Paulo walifundisha, habatii Bwana wetu dadi Kristo.
Yesu Kristo, lakini matumbo yao wenyewe, matumbo,
Endelee. Wanatumikia nini? Watu wanapenda tusiseme kwa watu, tuhubiri gisi hapa wanataka, sababu wanapenda washibishe nini?
matumbo.
Kisomo chiharibike sababu ya tumbo, sababu ya kuogopa kufa nini? Kukufa. Endelee.
Na kwa maneno matamu yenye kupendeza wanadanganya mioyo ya watu wasio na ubaya.
Reko unadanganya wa nini?
Wanadanganya watu.
Mtu akukufie huruma, anakudanganya mu maneno ya butamu butamu purke akupotezake. Mimi nawaambia peuple, mimi najua ke probleme ni ya mkubwa. Watu wataliaka, wataregretaka sana, watapendaka wangiokoka, wanajiuliza mchipitia mkutuambiaka. Nisikwake kulisi ya wenyewe hawakuambiaka watu. Yeremia anamwambia usipoambia watu, ukiogopa watu wakuchukie, utaendaka mzee wala moto, utapoteaka. Leo tunaogopa watu, wapastori wanaogopewa. Oro Mungu ati tuambie watu yote wajue. Nilibasomea tena jana maverse za kuonesha ke hakuna mtu mwenye hatuwezi hubiri. Awe pastori ambiliwe, awe nabii ambiliwe, awe mpadiri ambiliwe, awe patro afanye nini?
Aambiliwe
Kwa nini? Tukikatala kumwambia Mungu ati unakuwa na wewe mwasi sawa nani?
sawa yeye
Uambie watu kweli. Tufundishe watu. Tuwafungule kwa akili wajue ke probleme iko na ni ya mkubwa mbele ya Mungu. Sasa tutawafundisha siku gani kama tunawaogopa? Mungu anakuambia ati mtu ule akikufa na haya sikia kweli iko mkichwa ya nani?
yako.
Damu yake ndetafuta kwako, utafanyaka nini? Sitakosa vya kusema. Sasa mimi nasomaka zile maverse msema probleme ni ya mkubwa sana. Paulo alifikaka kiwango anasema ati ole wangu nisipohubiri nini?
Habari njema.
Habari njema. Na Mungu anasema ati ametufanya kuwa zamu juu ya wana wa Israeli. Kesho Mungu akipenda ndaendeleaga kueleza juu ya uzamu. Pourquoi Mungu anasema ati tuko bazamu juu ya watoto ya Israeli? Tuwafundishe bagarso, tuwaambie uko na probleme na haujui. Niliwaonesha jana kwa Radio Graben Mufunuo chapitre 6. Wale watu wa corona bananiganiga bako naniga leo, lakini msikie vile vitatokea. Chapitre 6 verset 15.
Na wafalme wa dunia na wakubwa na matajiri na majemadari na wenye nguvu na kila mtumwa na kila mtu mwenye uhuru, wakijificha katika pango na chini ya miamba ya milima. Wakaiambia milima na miamba, mtuangukie, mtufiche mbele ya uso wake yeye anayeketi juu ya kiti cha ufalme na ghadhabu ya mwana kondoo.
Ambo watu wenyewe munaona kama ni wakubwa wakubwa, wafalme, na wenyewe wanaonekanaka kini wenye utukufu, na wenyewe ni wamasikini sana, hana cha kusema. Ambo nabo bataliaka ambo vraiment mkie mutuviche.
Wanavichama chini ya miamba bata. Kumbe tufichame vraiment, tusifae nini? Tusikufe. Tusione hukumu ya Mungu. Ambona milima itafaka nini?
Itakatala.
Itafaa nini?
Itakatala kuangukia,
Inakatala kubangukie. Njo mimi sema nakuonaka leo milima haya kuangukie. Mesiku milima itakataka kala utasema kusikuangukie itakatala. Njo chipita banakuambia usipohubiri aba watu utauliziwaka wale watu. Na batakuulizaka ulishindwaka kubambia uliogopaka nini? Lakini Biblia inatuomba aba watu tubaumbie na habayafika kule siku. Eske chipitu unajua ke probleme iko kwa aba watu? U garçon, u fille, mwenye kunapenda uasherati si hatari yakati mulima nifae nini?
niangukie.
Ulikuwa ulimwambiaka. Sasa njoo anajua ke nabii alikuwaka na iko meha kufaka nini?
Hakusikiaka.
Hakusikiaka. Eske ulimshuhudiaka mwe bakupige, bakutese sa Yobu, bakutese sa Yohane, sa Daniele, bakutese sa Ezekiel, bakutese sa Yeremia, omwe uneuwe me nimebambia kweli. Mungu unatuma Yeremia ati hata kama batakuwa enda uwaambie ati mkipenda mnaneua. Ba pasteur ni bakuuliziwa, bazee kanisa bakuuliziwa, na wa garçon za jiuliza. Est-ce que réellement nishafika ku niveau yenye pasteur ananiambia niseme ati mtu anaweza koka namna gani? Na mimi naweza toka matendo ya mbaya namna gani? Na mimi naweza reformer mwenendo wangu inabadilika. Na eske vishanifika kwa vinanisumbua kiwango mimi nachukia na mwali nihubiri. Ne vitu vya kuwaza utaregreta kama mtu kwesi niko nakula tumbo iko nashibisha tumbo, kuvimbisha matumbo yake, kuzoea kwa patron kwa masikini watoe sadaka, anabahubiri yeye bitabafurahisha. Olia kamate position. Mie sekatale. Unaweza fundisha diskuru ya mzuri na ya maana ya butamu. Na eske ni ya mzuri kiwango watu wabadilike? Chipichi kuna ubiri de manière ke watu waokoke. Eske unaonesha ke ni muhimu na ni cha mzuri kuwafundisha? Kamata chapitre 9 verset 6.
Ufunuo 9 verset 6. Na katika siku zile watu watatafuta kufa, wala hawatakuona, nao watatamani kufa na kufa kutawakimbia.
Bata ile siku wenye mko naona biko na negea maneno ya Mungu watasema ati kumbe mimi nakufa na kufa na kufa nini?
Inakukimbia
Inakukimbia na nakukatala. Kisha unasema ati vraiment hawakuniambiaka. Nilikuwaka wapi? Njoo mimi natafuta niwaambie mon cher ami, mon frère, ma sœur, leo ufanye uasherati kisha unataka zarau kuokoka. Kwa mchiburi vimba. Pasteur, jivimbishe muzarau na kuokoka. Bakomersa mujivimbishe watu waleta, watu wabatakse, mufanye venye mnataka, mukunye pombe, mulewe, msharatike, mufanye seke vous voulez. Mimi naamini siku moya, na kama mimi naiamini nisikose kuambia watu ke siku moya watatafutaka kuokoka na kuokoka itabambia kati wakati ya kuokoka ishafaridi, utatafutaka ukufe na kufe na katana na chipicha kumbe mimi nakufa sikuhubiriaka watu.
ishakapita
Mimi nawaambia kuokoka iko pliske kupata franga. Pima kutusomea mumezali Proverbe 5. Tibaye mukonona kebeko pale batarzaliaka nasema ati ai ile wakati lo banza na lumefa nini na lumefika.
na lumefika.
Mezali 5 some verset 11.
Mezali 5:11. Nawe ukaziomboleza kwa siku zako za mwisho, wakati nyama yako na mwili wako itakapoharibiwa.
Siku zako za mwisho na wakati nyama yako na mwili yako inaanza kufanya nini?
Inaanza haribika, na kusema kweli nilichukia mafundisho,
Haribika. Kisha wewe mwenyewe unaanza sema ati kweli nilichukia nini?
mafundisho,
Leo hauwezi sema tunaichukia. Leo uko nichukia haone kama ni problem. Mekuko siku iko nakuya utasema kuti kweli nilichukiaka nini?
mafundisho, na moyo wangu umezarau maonyo.
Mafundisho. Moyo wangu ulizarau maonyo. Dongo unashikutu cha lakini kweli kweli nilizarauaka manini? Maonyo.
Lakini kumbe unasema vile na kuko mwali kuonyeshaka maonyo na mafuu.
Ndisho.
Sasa ukienda uliza Chipite, Chipite ka hukuniambiaka. Mimi sina vya kuregrete. Sina nimekukosea sana. Lakini tutatumika maestrima zetu zipondewe zisipondewe, kambali katale kalitex ya katale kamngalia sema ati yeko patron de patron. Tunajua siku moja atasimama kule jijema, Chipiti atasimama kule jijema, Kapakasi atasimama kule jijema, Melchisedeki evêque atasimamaka, watu yote n'importe qui na charretier na Kabila naye na Obama, n'importe qui tutasimamaka siku moja, kila mtu wanakuonesha, angalia kama ulisikiaka maonyo ya Mungu ndio ama hapana. Shuka.
Wala sikutii sauti ya walimu wangu
Sikutie sauti ya walimu ya nani?
yangu,
Yangu. Walimu walisemaka nikafa nini? Nikakataa. Endelee.
wala kutegea wale walionifundisha sikio langu.
Mtu atasemaka vile na kuko dini
Na kuko shida
ya mkubwa, unaona pombe mlinifikishaka kukufa hivi na mimi napote. Rero biko pombe na kuwaka hauogope kifo. Bagaso mingi anitika kumwa kufe mpombe. Anitika kumwa kufe musida, haogope kifo. Oro waza hata kama utakufa msida, bakufa kufa msida bana kufa kana bako nacheka.
hapana,
Na mwana kufa mango na nakufa kana napenda vraiment kufa mwayo. Mimi nitika cho mwenda kufa mwayo na sifa nini? Na sipendi.
nashafenya
Lakini bwana mimi nakuuliza. Ambotari yako tekumbe sitaki raro kufa nini? Kuishi mimi napenda nifanye nini?
kufe
Unalilia kifo teneuwe. Ningelijuaka. Pourquoi sikusikia vya balimu? Papa garçon fille. Unaweza jitia mchiburi. Unavimba. Unadharau na mafundisho. Siku yenyewe iko nakuya. Na sitakuyaka. Kumbe usisahau wake Chipite. Usisahau wake bapelere na bakufundisha. Mimi mpelere mimi namwambia ati siwezi kukaza ubiri watu. Lobanza luko wapi?
loko kule mbele.
Leo unashinda na franga na mtu wa franga atasemaka tiyo Mungu we. Na patron atasema tiyo Mungu we. Sikusikiaka. Nilifadharawaka maneno ya Mungu. Mezali chapitre 1. Soma verset 22.
Mezali 1:22. Hata wakati gani ninyi wajinga mutapenda ujinga,
Mungu atinyie bajinga mtapenda bujinga mpaka siku gani? Garso pumbafu, utapenda bujinga mpaka siku gani?
na wenye kudharau kupenda kudharau,
Mutazarau mpaka siku gani?
na wapumbafu kuchukia maarifa?
Mpumbafu ndio mwe hapendi kusikia kweli ya Mungu. Ile ni upumbafu. Endelea.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Mugeuke msikie venye nasema.
Tazameni, nitawamwangia ninyi roho yangu, nitawajulisha ninyi maneno yangu.
Mie ndabapatia roho yangu. Yaani maneno ya Mungu kwa na valere mingi sana. Sababu na mtajiri na atenda kitafuta, na mkomanda atenda kitafuta, na mpastori atenda kitafuta, na mumaskini atenda kitafuta. Wanamuuliza mbuli yepokeaka ndio ama hapana? Atiba njoo mimi nitafuta ulikwaka kudunia ukufundishaka watu bie. Ulijua kake siku moja utafikaka hapa. Kisha unasema ningelijuaka. Sasa Chipiti atiashajua ke watu watajiulizaka. Kisha Chipiti na anafanya nini? Ananyamaza. C'est très malheureux. Mimi siona hapa Sebeka na Katoliki na Pelere. Mimi naona hapa Biblia inaambia sie ba Pelere nini? Biblia inaambia ba Katoliki nini? Mimi siona hata kama ni dharau. Ndadumu kujionyesha kuweye na hautaki nitenesha kubaliwa na Mungu. Niko na vya kukuambia Katoliki, Sebeka, era pasteur.
Temwe
Témoin de Jéhovah musulman. Muku niko kondeni ya kujitokeza kwenyu niwafundishe. Kama mtanipiga sasa mie huyu mnifanye nini?
munipige,
Mwaneu hata lakini mjue nimewaambia siku moja mtakumbuka mtu Chipiti alisemaka. Endelee.
kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Niko naita mnakataa.
Nimenyosha mkono wangu, wala hakuna mtu aliyeangalia.
Niko nanyosha mkono wangu mnakatala kuangalie.
Lakini mkaona bule shauri langu lote,
Muko naona sana nawaambia muokoke, mutubu, mubadilike, habena maana sawa.
wala hamkutaka maonyo yangu.
Hamuitaki.
Mimi vile vile nitacheka kwa siku ya tabu yenu,
Siku talalamikaka patro ndachekaka.
nitazihaki wakati woga wenu unapowafikia ninyi.
Samu nanja lalamiki bwa mimi nacheka, mimi naziaki, mimi natia horoba.
Wakati woga wenu unapofika kama zoruba, na hasara yenu inapofika kama upepo wa kuzunguka,
Sasa uko nateseka, endelea.
wakati tabu na uchungu zinapowafikia ninyi
Tabu itafikiaga kwa watu na kifo na kufa nini?
na kukatala,
Unaomba na kifo na jiniga bwanjo ingine mateso unajiletea. Ile siku iko nakuya me haiyafika. 28.
halafu wataniita lakini sitajibu.
Mungu ati utaitaka na kufa nini?
Anakatala kukujibia.
Endelea.
Watanitafuta kwa bidii lakini hawatanipata.
Uterero mimi nafanya nini?
Rero mimi naokoka.
Na Mungu ati usifanye nini?
Hayakuwa tena.
Rudia kule kukongo, rudia bibo, ulisikilizako vipindi, ulipondaka kumaistrima.
Ndio. Ndio.
Basi nawaza mko natufata kwa makini. Njoo mimi nikikutanisha mtu ni mpumbavu sionake franga yake. Sababu Mungu uko naambia ba nini? Rudia mu verset 22.
Verse 22. Hata wakati gani ninyi wajinga mtapenda ujinga,
Utakuwa mjinga mpaka siku gani?
na wenye kudharau kupenda kudharau,
Utakuwa mtu wa kudharau mpaka siku gani?
na wapumbavu kuchukia maarifa?
Mpumbavu atachukia maarifa mpaka siku gani? Mungu atuache upumbavu. Nisomee Luc na huko nifungie yako Luc 12. Luc 12 ukamate verset 18. Tunaweza anja kuseze mpaka 21.
Luke 12:16 à 21 inasema, akawaambia mfano akasema, shamba la mtu mmoja mwenye utajiri likasitawi. Akaanza kuwaza katika moyo wake akisema, nitafanya nini? Kwani sina pahali pa kuweka mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitabomoa ghala zangu na kujenga nyingine kubwa zaidi, na kule nitaweka mavuno yangu na mali zangu. Kisha nitaiambia roho yangu, e roho, una mali nyingi ulizoweka akiba kwa miaka mingi, pumzika, kula, kunywa, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbafu wewe, usiku wa leo watatafuta kwako roho yako, na vitu vile ulivyoviweka tayari vitakuwa vya nani?
Mimi nawaambia watu wa mingi ni bapasteur. Sababu ya kutafuta dolari ya population unakatala kubambia kitu. Chunga vitu wako viendelee kuwa pasteur sava. Ne utajiuliza siku moja mbo ibwa vitu vyenyewe ule chungaka Butembo ndabana vinakuwa vya nero mnagombania tu lare sababu ya kisomo.
Nani?
Mimi napenda ile madosie zote nizungumze kwazo, siache kisomo chiko déséquilibré na démoralisé. Kila mtu akuuliza tunawe chipita sasa njoo takuwaka. Mimi na regretta kasa pasteur anafaa desordre. Anachaka sie wote wanasema mbusie wote tuko sawa nani?
Sawa yeye.
Mpatron tuko na muogopa ko nini? Ndabambiaka watu wenyewe wanaogopa ba patron pa Butembo, fulani anaogopa patron na fulani anaogopa patron, hezi hubiri kweli. Fulani nana anatetemeka mbele ya patron, hawezi hubiri kweli. Watu wanatetemeka mbele ya maboksi. Ukishakuwa tajiri, tusiseme juu ya vyako. Sisi tunajua ke uko pumbavu sababu haujui vya Mungu. Meme tutakashirika unakuwa mtu mkali. Tuko wa kuambiana kweli. Hatuko watu wa kubembelezana, tuko watu wa kuambiana kweli. Mwache niwapatie kwa wakati ya kuita 09 97 72 63 87. 09 97 72 63 87. Huyo anasema, je, kuokoka ni nini? Ninaweza fanya nini kusudi niokolewe? Nikiacha zambi zote? C'est Denise. Mama, merci kwa question yako. Tutaanza vipindi semaine prochaine, vitakuwa napita ku 15 heures. Tutakuwa na vipitiza naweza ku radio wakulima, nitakuangambia kama itakuwa na kwa siku gani tutaanza fundisha kuokoka, kama mtu anaweza fanya nini ili mtu aweze kuokoka. 085. Halo.
Halo pastor.
Sema.
Sasa uliza sasa na wenyewe
Rezo na katala tukusikie bien. Uite rezo na katala. Na hebi komunoli walikuwa wanasema watu watafata kipindi sijui kama wako nafuata, mtu anaweza bipe anatuambia But radio hii haviko nisikia kule bie tuweze kujua rapport d'écoute yao kama ni hai. Lakini hapa tuko ku radio baba, mimi nashukuru. Halo.
Pastor, nitauliza ile hukumu ya mwisho utatoka kwa wenyewe wataka wenyewe wangapi wataka wenyewe hukumu itakutaka wangali kudunia ama kama wataka kufa.
Biblia usikia itatuambia mama natupatia jibu.
Okay.
Kamata de Corinth. Oh?
Tunashukuru kwa kipindi, tunashukuru kutufundisha wenyewe tukutana kwa merci.
Aro kesho tena tuko na nye 0 mètre 19h30 hapa kwa Radio Espoir.
Tutakuwa na tena wewe zero message.
Sawa, tunapenda mtu asitoke kiuka anasema ati kusikia na tutachechea marozi la muki.
Na wale watu wa droit de l'homme kama hawapendi kurudisha ile mainstrument nao hukumu kwa hiyo wao, tunawaambia kweli.
Mungu anajua vyenyewe viko sababu mimi sina kwa obligation kwenda baambia mpaka tu babirudishe. Kisha mtu babebe sikuparkia sikusema tu babirudishe. Kama ni baterisha potea na vingine vishapotea. Tulipeleka vingine kambali wanaenda wameponda tena tunaleta vingine tunajua kina vinaenda pondewa.
Basi nao basi Mungu awatembelee warudishe wasipatake hukumu ya bure, wasikuwa na akili za kurudisha.
Kisha tunapenda kwanza waokoke waone importance ya vyenyewe viko pale. Sababu kunyang'anya ile misrimeno inaonyesha kemo wokovu haiko ndani.
Ndio hukumu haiko ndani kabisa. Mungu awatembelee wasikie na mafundisho.
Sawa, msomaji tusomee 1 Corinthiens 2 Corinthiens chapitre 5. Huyu apate jibu yake. 2 Corinthiens 5 verset 8, verset 10.
Kwa sababu imetupasa sisi sote kuonekana mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
Watu wewe wataonekana mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ni watu ngapi?
sisi sote,
Hapana, wenyewe washakufa bie biko hai. Sisi sote. Endelea.
hata kila mtu apokee maneno aliyotenda kwa mwili, kwa kadiri alivyotenda,
Kila mtu apokee aliyotenda katika mwili kwa kadiri alivyotenda,
kama ni mazuri au mabaya.
kama ni mazuri au mabaya. Endelea.
Basi tukijua woga wa Bwana
Tukijua ile woga ya Bwana gisi watu watasimamaka ku tribunali ya Mungu.
tunavuta watu.
Tunavuta sasa watu. Simamia pale. Soma 2 Timothée 4 verset 1. Ule aliuliza question ya mzuri. 2 Timothée 4 verset 1.
Ninakuagiza mbele ya Mungu na ya Bwana Yesu Kristo,
Mimi nakupa hii amri mbele ya Mungu na ya Bwana Yesu Kristo.
atakaye wahukumu walio hai na waliokufa,
Atahukumu wenyewe kwa namna gani?
wenye viko hai na washaka kufa.
Usiwaze wewe biko haitu njo bato na wewe bashaka kufa batatokaka bahukumiwe. Ufunuo 22 22 11.
Ufunuo 22:11 inasema, 22:11 inasema, yeye aliye mzalimu azidi kuwa mzalimu.
Ah, pardon, 20 11 20 11 20 11
Ufunuo 20:11. Nikaona kiti cha ufalme kikubwa cheupe, naye anayeketi juu yake, dunia na mbingu zikakimbiwa uso wake, na pahali pao hapakuonekana.
12.
Nikaona wafu wakubwa wadogo wamesimama mbele ya Mungu, na vitabu vikafunguliwa.
Wote wamesimama mbele ya kiti cha ufalme cha Mungu na vitabu vikafunguliwa, wakubwa na wadogo. Kwa nini?
Wafu,
Wafu wakubwa na wadogo, donge wafu wakubwa na wadogo watasimama pale, na wewe watakutanishiwa biko hai wote mbele ya kiti cha ufalme wa Mungu, kuko dossier. Endelee.
na kitabu kingine kitafunguliwa kilicho cha uzima, na wafu wakahukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Huko nasikia verset 13.
Bahari ikatoa wafu waliokuwa ndani yake,
Wafu kwanza watatokaka ba mbahari, wanatoka.
mauti na Hadese zikatoa wafu waliokuwa ndani yao,
Kifo chitarudisha wote wewe walikuwa mu kifo wote na kuzimu watatoka.
wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Kila mtu sasa anapata hukumu. 14.
Mauti na Hadese zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Wanatupa mauti na Hadesi sikuwe na uwa watu tena mwile ziwa la moto, wanatupa mauti na Hadesi, msipokeake tena maiti ya moto.
Hii ndiyo mauti ya pili, hili ziwa la moto. Na ikiwa mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Tena mule watu watateswa mchana na usiku milele na milele. Hapa kuna kwa mtu anaandika message yake anasema hivi: Hapa niko Munoli, niko na kufata mzuri. Aksante, ni mimi Kakule Erasme oya jambo iko Munoli, iko nanifata 0 metre. Hii radio kama ni vile tutaendelea kuwa nafata vipindi. Merci kumbe sikuwa tunatuwaye vraiment Kakule Erasme, tunashukuru, ubarikiwe na Bwana. Basi wandugu wapendwa, kesho ku radio
Espoir.
Espoir tutakuwa pamoja na nyie tena kesho hapa 19h30. Tunaendelea kuonesha ke luvanza lukwayo lwa ngufu. Mimi nashukuru kwanza kumwana niki message na tena mapele na mabipe zilikuwa mingi, mais je vous informe que problème ni ya kabambe na usilo ndio tutongopaka watu, maneno ya Mungu hatutaweza kuihubiri. Hapa tulikuwa
Na Kapakasi Kyavakula Jonas.
na wenyu Joseph Chipita wa Pèlerins Sans Frontières. Kesho tena tutaendelea kuwapatia programme ya vipindi yetu. Jeudi tutakuwa kwa radio Setrobo 20h, vendredi Grabel 19h30, samedi Liberté 19h40, dimanche Liberté 19h40, lundi 20h30 Radio Grabel, mardi tena tuko hapa ku 19h30 na kesho 19h30. Basi Mungu aweze kuwabariki na niseme semaine prochaine, Mungu akipenda, tutakuwa na vipindi vya kuanja 15h mpaka 17h ku radio Wakulima, kuanza 15h mpaka 17h pendant 3 jours de la semaine. Basi Mungu aweze kuwabariki. Bye.